Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa chaneli tupendwa ya MTAVASSY TV Online. Karibu tena na Maalim Jaafar Mtavassy katika fasiri za njozi. Leo hii katika tasnia ya fani yetu hii ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akijalia tutakuwa watu wenye kupata faida nyingi. Tutajuzana juu ya mambo haya machache ambayo mtu yampasa kuyajua kuhusu njozi yake. Leo nitakwambia ni siku gani njozi inakuwa inasema kweli, siku gani njozi haisemi kweli. Kaa vizuri kwa ajili ya kuyasikiliza haya. Siku ambayo mwezi umeanza kuchomoza kwenye siku hiyo, yaani tunasema mwezi mosi, hakika usiku wake mtu akiona jambo katika njozi, jambo hili asilani haliwezi kutokea kwa tafsiri yake. Njozi hii tunasema imesema uongo. Njozi zake nyingi huwa si njozi za kweli. Mara zote watu walioota katika siku hizi, hata njozi zao tukizifasiri huwa haziwi. Sio leo tu, tangu wanazuoni waliotangulia. Kwa hiyo hukumu inayopatikana katika masiku haya, siku ya kwanza, yani usiku wa kwanza ule na siku yake mchana wake utakapokuja, usiku wa 10 na siku ya 10, usiku wa 20 na siku ya 20, usiku wa 21 na siku ya 21 ya mwezi muandamo, basi hakika siku hiyo haiwezekani kupatikana tafsiri ya jambo ambalo mtu aliliona usingizini. Labda uwe muujiza kwa mara ya kwanza itokee. Pili, niseme kuhusu njozi ambazo mara nyingi huwa zinakuwa mara chache masiku hayo mtu akiona jambo usingizini na nyusiku zake kuwa zimedanganya, lakini mara nyingi huwa zinakuwa ni usiku wa 6 na siku ya 6, usiku wa 7, usiku wa 8, 9, 15, 18 na 19. Mtu akiona mara nyingi jambo hilo litakuwa kama alivyoliona usingizini. Mtu akiona kilemba chake kinawaka moto, tafsiri yake tunasema kwamba atamfumania mke wake. Basi tayari mtu huyu atamfumania mke wake endapo ataliona jambo hili usingizini, litakuwa kama ambavyo yeye ameliona usingizini. Pia ile siku ya tatu, ya pili, ya tatu, siku ya pili ya mwezi mwandamo, siku ya tatu, 24, 25 na 26, mtu yeyote akiona jambo usingizini, basi ajue ya kwamba njozi yake hii ni njozi inayotaka fasiri ya kinyume nyume. Mathalan, akiota usiku, tafsiri yake hilo jambo litafanyika mchana. Mtu akiona njozi hii amekunywa maji akamaliza salama, basi atakunywa maji na hatomaliza salama. Na mtu akiona anazima moto, tafsiri ya kuzima moto tulisema ni kuzima fitna, basi itakuwa kinyume chake, patatokea fitna kubwa ambayo haina mtu wa kuizima kiholela mpaka pale Mungu atakapotaka. Pia usiku wa 13, usiku wa 14, mtu akiona jambo usingizini, basi afahamu kabisa kwamba alichokiona ameona ni madhara, njozi yake italeta tafsiri mbaya, na hilo jambo mara nyingi huwa linatokea. Lakini je, litatokea muda gani? Hii inataka tukupe elimu nyingine ambayo ya kujua saa ngapi njozi itatokea tangu ilipootwa. Siku ya 4, ya 5, 11, 12, 16 na siku ya 17 na siku zake tangu mwezi mwandamo kuchomoza. Tunasema atakayeota njozi katika siku hizi basi ajue ya kwamba njozi hizo zitaleta tafsiri, lakini itachelewa sana tafsiri yake kutokea. Pia mtu ambaye ameona usingizini njozi usiku wa 23 na 22 ajue ya kwamba njozi hiyo itamletea furaha na neema, akae akiwa mwenye kufurahia juu ya kile alichokiona. Kaa tayari, tutataja katika klipu ijayo nyakati gani mtu akiona njozi Itakuwa kwa nyakati gani? Yaani leo nimeota njozi, mpaka lini itatokea? Hii ni katika masiku yanayofuata inshallah. Karibu kwenye clip nyingine tena, tuendelee kutazama juu ya tafsiri za njozi. Ni muhimu kujua yale tunayoyaona usingizini, maana ni taarifa za matukio ya kila siku. Usingekamatwa na polisi isipokuwa taarifa ulipewa haukujua. Usingepatwa na matukio mengi mazuri na mabaya isipokuwa taarifa Mwenyezi Mungu alikuletea, ila ulikuwa hauna elimu ya kujua kile ulichokiona. Maalim Jaafar Mtavassy nimejitolea kwa ajili ya kukujuza haya inshallah. Usisahau kusubscribe channel yetu na kushare na watu wengine ili wawe wanapata elimu hizi. Sio kwa Waislamu, hata wasiokuwa Waislamu tunawashauri wafuate mwongozo huu ambao mimi ninautoa, watakuja kuona haki ndani yake. Yale ambayo tutayatafsiri yatakuwa kama yalivyo katika maisha yao inshallah. Karibu sana.